Karibu KOA TV. Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Jumanne ya wiki mwenyekiti wa jumuiya ya NATO aionya Korea Kaskazini kutokujihusisha na vita vya Urusi na Ukraine. Wakati huo waziri wa baraza la ulinzi na usalama la NATO asema hivi karibuni kutafanyika kikao cha kujadili namna gani wanaweza kutuma mamia ya wanajeshi Ukraine kwa ajili ya kulinda Ukraine na uvamizi wa Urusi pamoja na Korea Kaskazini. Wakati mzozo huo ukiwa unaendelea kati ya Ukraine na Urusi, maelfu ya wanajeshi kutoka Korea Kaskazini wamiminika kuingia katika nchi ya Urusi kwa ajili ya mafunzo maalum ya kijeshi kwa kukabiliana na Ukraine. Jumatatu ya wiki hii, Kremlin kupitia msemaji wake ameamua kuvunja ukimya juu ya maswali yaliyokuwa yakigonga vichwa vya habari kuhusiana na kutuma wanajeshi Korea Kaskazini. Msemaji huyo wa Kremlin asema Kremlin itaendelea kuhusiana na Pyongyang kuendeleza uhusiano wao ambao hautoathiri maendeleo ya nchi za ulimwengu wa tatu. Zaidi ya miaka 2 vikosi vya wanajeshi wa Urusi bado vinaipiga Ukraine kwa kutumia kikosi maalum kinachoitwa kikosi maalum cha operesheni ya kijeshi. Lakini vikosi vya ulinzi vya magharibi vikifanya jitihada madhubuti kuhakikisha vikosi vya Urusi havileti madhara makubwa kwa Ukraine. Moscow yalazimika kutuma vikosi vingine ili kuhakikisha wanadhibiti Ukraine na washirika wake wasiendelee kuwashambulia ili wasiweze kuvuka mipaka na kuingia katika nchi ya Urusi. Ripoti kutoka kwa wapelelezi majasusi wa Korea Kusini wamebaini Korea Kaskazini imesafirisha zaidi ya wanajeshi 1500 kwenda Urusi kwa mafunzo hatari ya kijeshi na kuwavalisha sare za kijeshi kwa ajili ya kuikabili Ukraine. Huku rais wa Ukraine Vladimir Zelensky aituhumu Pyongyang kwa kuandaa na kutuma wanajeshi zaidi ya 12,000 kwenda Urusi na bado wameshindwa kumwangusha katika utawala wake ndani ya Ukraine. Wakati huo waziri wa ulinzi na usalama wa Umoja wa Mataifa azidi kukazia kama ni kweli Korea Kaskazini inahusika na kusaidia Urusi katika vita ya Ukraine, basi hivyo itaongeza hatari zaidi ya vita hiyo kuongezeka. Wakati huo Korea Kusini ikisaidia Ukraine silaha kupigana dhidi ya Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin aionya Korea Kusini kutojihusisha na mzozo huo. Urusi pamoja na washirika wake wa BRICS wakiwa wanafanya mkutano leo siku ya pili katika kujadili masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya kiuchumi, masuala ya kiteknolojia pamoja na masuala ya kisiasa. BRICS ikiwa na wanachama zaidi ya wanachama 26 mpaka sasa, azidi kujichukulia umaarufu kote duniani kutokana na sera zake kuwa ni rahisi na zinakubalika na mataifa mengi duniani. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu. Lakini pia unaweza ukaacha ujumbe wako katika sehemu ya comment. Pia unaweza ukalike na pia kusambaza video hii. Na mimi ni D wa KOA TV. Bye bye.